Kuna jambo moja liliwahi kunitokea miaka 20 iliyopita na kulisema kwa sababu ni moja ya ishara za Kiyama. Nilipokuwa katika mji wa Mombasa, wakati huo nimetoka kwenda dukani asubuhi, sina hela, shilingi 100 peke yake mfukoni, ndio hiyo hiyo, nunue chakula kidogo, chai, maziwa, mkate na watoto. Nifika nikampa mwenye duka, kulipatia hapo hapo chenji ya kwenda kupata usafiri, katoa shilingi 100 ile. Si akaja mwenzangu pale pale katoa shilingi 20, kanunua nafikiri maziwa, wakati huo ilikuwa kama 20 hivi, katoa yeye. Basi shopkeeper wakati wa kurudisha chenji ile chenji yangu shilingi 100 akamrudishia yule aliyotoa 20. Mimi akaniambia unasubiri nini? Chenji yangu umenipa 20. Yule bwana hajaondoka. Akamwambia hapana, huyu mimi nimemwona, huyu ndo alokupa 20, mimi nimekupa 100. Shopkeeper akasema wewe umenipa 20, huyu kanipa 100. Kamuuliza yule bwana, wewe si umetoa 20? Sema mimi ndo nimetoa 100. Wallahi alazim, yani hili limenitokea mimi ninayeongea hapa, shilingi 100 tu hiyo. Vipi 1000? Vipi 10,000? Vipi milioni? Itakuwaje? Ananirusha 100 na mimi ndo nasubiri yeye nipate change nikapande matatu, na mwenye duka anaamini bwana, mimi ndo nilotoa. Sema hapana, huyu yule bwana ambaye wewe si umetoa. Sasa mimi nilotoa 20. Anajua kwamba si bora apate 100, lakini kesho akapate moto. Waislamu, amana itatoweka.